Mwaka 2024, serikali ya Marekani iliwashutumu viongozi waandamizi wa RT, akiwemo mhariri mkuu Margarita Simonyan, kwa madai ya kujaribu kudhoofisha imani ya wananchi katika taasisi za kidemokrasia. RT ilikanusha mashtaka hayo, lakini shutuma hizo zilionyesha kiwango cha wasiwasi kinachoongezeka kuhusu ushawishi wa Russia. Kinyume na changamoto hizo za magharibi, RT imezindua ofisi mpya huko Algeria. Imeanza huduma za televisheni kwa lugha ya Serbia na kufungua miradi ya mafunzo kwa wanahabari kutoka Afrika na Asia. Sputnik kwa upande wake imeanzisha ofisi ya wahariri nchini Ethiopia na kuimarisha matangazo yake katika lugha mbalimbali ikiwemo Kiamharic. Wakati RT na Sputnik wakiimarisha vyombo vyao vya habari, vyombo vya habari vya magharibi vimekuwa vikikumbwa na changamoto za kifedha na mabadiliko vipaumbele. BBC kwa mfano ilifunga idhaa yake ya redio ya Kiarabu na kuhamia kwenye mifumo ya kidijitali, huku ikirusha matangazo ya dharura tu kwa maeneo yenye migogoro kama Gaza na Sudan. Huduma ya utangazaji ya kimataifa ya Marekani, yani Voice of America, pia imepunguza wafanyakazi. Katika pengo hilo, RT Arabic na Sputnik Arabic wamejitokeza kutoa maudhui yanayolenga zaidi Mashariki ya Kati, mara nyingi kwa mitazamo inayokosoa Magharibi. Watafiti wa vyuo vikuu wamebaini kuwa RT na Sputnik hurekebisha maudhui yao kulingana na hadhira wanayolenga. Katika nchi za Magharibi, RT huonekana kama chombo cha propaganda, lakini katika maeneo mengine hutazamwa kama kituo cha habari kinachotoa mitazamo mbadala. Kwa mfano, RT huonyesha migogoro ya kijamii barani Ulaya kwa msisitizo mkubwa, huku ikiita uvamizi wa Crimea mwaka 2014 kuwa kuungana tena kwa amani. Aidha, imepotosha ukweli kuhusu mashambulizi ya kemikali huko Syria na mauaji ya raia Ukraine katika mji wa Bucha. Mara nyingi watazamaji wanaokiri kuwa RT ina upendeleo bado wanaendelea kuitazama, wakiamini wana uwezo wa kuchuja ukweli. Hata hivyo, wachambuzi wanaonya kuwa upendeleo wa RT mara nyingi ni wa kisiasa na hufichwa kwa ustadi. Barani Afrika, Russia imewekeza zaidi katika vyombo vya habari. Sputnik sasa inatangaza katika lugha za Kiingereza, Kifaransa na Kiamharic, huku RT ikilenga zaidi nchi za Afrika Magharibi na Kati zinazozungumza Kifaransa. Historia ya uhusiano wa kirafiki kati ya Russia na harakati za ukombozi wa Afrika umeimarisha nafasi hii. Lengo kuu la Russia ni kudhoofisha ushawishi wa Magharibi, kupata uungwaji mkono wa kisiasa na kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi. Mafunzo yanayotolewa kwa waandishi wa Afrika yamezua mjadala mkubwa, kwani mara kadhaa RT imeeneza tafsiri zinazopingana na ripoti za mashirika huru ya kimataifa kuhusu vita vya Syria na Ukraine. Katika Amerika ya Kusini, RT inapatikana bure kwenye televisheni katika nchi 10 ikiwemo Argentina, Mexico na Venezuela. Watazamaji wengi hushawishika na upatikanaji wake wa bure na taarifa pana zinazovuka mipaka ya kikanda. Huko Mashariki ya Kati, RT Arabic na Sputnik Arabic huelekeza taarifa zao katika misimamo inayounga Palestina, jambo linaloimarisha mvuto wao kwa hadhira ya eneo hilo. RT inadai kufikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 900 duniani na kupata maoni ya mtandaoni zaidi ya bilioni 23 mwaka jana.
Hata hivyo, watafiti wanasema takwimu hizi haziwezi kuthibitishwa na mara nyingi ni za kupotosha. Licha ya ugumu wa kupima athari moja kwa moja, ushahidi unaonyesha kuwa simulizi za Russia, hususani hoja kwamba uvamizi wa Ukraine ulisababishwa na upanuzi wa NATO, zimepata nguvu zaidi katika nchi nyingi za kusini mwa dunia. Mwisho, upanuzi wa vyombo vya habari vya Russia unaibua maswali makubwa kuhusu mustakabali wa uhusiano wa kimataifa na ushawishi wa taarifa. Wataalamu wanaonya kuwa kwa kudhoofika kwa vyombo vya habari vya Magharibi, Russia imepata fursa ya kujaza pengo hilo na kuweka msukumo wa mbele zaidi katika habari zake. Na katika dunia yenye mabadiliko ya haraka ya nguvu za kisiasa, RT na Sputnik zimekuwa nyenzo muhimu za ushawishi wa Russia, na athari zake zinaonekana kuendelea kuongezeka. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Ndiyo, ni yule yule bingwa wa magonjwa sugu na suluhisho la matatizo ya ndoa, si mwingine ni Dr. Ngoso. Je, umeachwa na mpenzi wako lakini bado unampenda? Umetafuta kazi muda mrefu bila mafanikio, au una migogoro ya kimapenzi isiyoisha, kukosa hamu ya tendo la ndoa? Basi hapa ndiyo kiboko yao. Fika leo upate matibabu ya magonjwa sugu kama vile presha, nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, sukari ya kupanda na kushuka, miguu kufa ganzi na mengineyo kibao, bila kusahau kuondoa nuksi kazini, kuondoa majini wote wa shari, kumrejesha mpenzi wako, pete ya mvuto wa uchumba na biashara, lakini pia ulinzi wa mali zako dhidi ya vitendo vya chuma ulete. Watu wengi tu wamesaidiwa na kutatuliwa shida zao ndani ya muda mfupi. Unasubiri nini? Piga simu au WhatsApp kwa namba alama ya kujumlisha 254 756 718 944 au tembelea website yake www.drngoso.com. Ada ya kukutana na daktari ni shilingi ya Kenya 2500.